Kaka, njoo kwanza usalimie watazamaji hapa. Na kwanza nitaanza kwa kumhoji kwa lugha ya, si nianze na lugha ipi? Nango.
Onge wach.
Nyingi nga?
Otieno.
Otieno. Huyu anaitwa Otieno. Otieno, wewe ni mtu wa imani gani?
Ni mtu wa Kristo.
Wewe ni kwa unaogopa kusema, wewe ni mtu wa Kristo au ni Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kuna tofauti ya mtu wa Kristo na Mkristo. Sasa wewe ni mtu ambaye nasikia unaongea ongea Kikuyu, si ni kweli?
Si ndio?
Hebu waambie kwa lugha ya Kikuyu unaitwa nani, kwenu ni wapi, majina yako kamili na kwenu ni wapi?
Niĩ njĩtagwo Otieno, gwitũ nĩ Kendu Bay, Homa Bay County.
Urutaga wĩra ũrĩkũ?
Wa gwaka. Ĩni.
Huyo ni fundi, anafanya kazi ya ujenzi. Wĩra wa gwaka. Mambo vipi?
Poa sana. Yes.
Kwanza uanze kwa kutuambia majina yako kamili.
Mimi naitwa Michael Ochieng. Kwetu ni hapa Karachuonyo. Yes.
Huyu ni Michael Otieno, mtu kutoka Karachuonyo. Eneo hili la Karachuonyo ama Sare hapa, tuko Homa Bay County. Na wewe pia vile vile nasikia unazungumza lugha ya Kikuyu.
Yes, yeah, ni ndĩraria Gĩkũyũ na Kĩjaruo. Ĩni.
Wamanyire Gikuyu kũ?
Ndathire na kũrĩa Murang'a, kũrĩa ndamenyire Gĩkũyũ. Kwanza ndathomire kũrĩa Londiani. Kũrĩa kwĩna squatters ya Magĩkũyũ na kĩrĩa Makipsigis. Nĩ kũrĩa ndathomire. Ĩni.
Na ukimenya Gikuyu?
Ngĩmenya Gĩkũyũ. Ĩni.
Hebu tuambie kwanza, wewe ni mtu wa dini gani?
Oh, mimi ni Mkristo lakini hivi karibuni nitasilimu. Yes.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel ya Dawa. Na kama hujawahi kusubscribe, unatazama bila kusubscribe, na kuomba kwa heshima na taadhima usubscribe kwenye channel yetu inshallah, kwa sababu ukisubscribe utapata mambo mengi mazuri, mambo mazito, mambo laini, mambo yenye manufaa kwako na kwa familia yako. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na siku ya leo tuko hapa Sare, ni maeneo ya kaunti ya Homa Bay katika mkoa uliokuwa unajulikana kama Nyanza, ni karibu na ziwa Victoria. Hapa ni Ujaluoni, wengi wanaoishi hapa ni kabila la Wajaluo. Alhamdulillah, baada ya kufanya dawa sasa takriban mwezi mmoja tuko maeneo haya, na alhamdulillah watu wengi wameupokea Uislamu na kukumbatia na wakasilimu, na ni baada ya mafundisho ya siku nyingi, maana hapa tangu tuanze kutembea na Mwalimu Yesu saizi ni karibu miaka 7 nafikiri tumekuwa tukiingia hapa vijijini, na alhamdulillah baada ya muda mrefu tumerudi tena na watu wakatuelewa na wameamua kusilimu watu wengi sana mashallah. Kwa hivyo siku ya leo tuko katika pilka pilka bado za ujenzi wa msikiti ambao unauona hapa nyuma yangu, na leo tuko kwenye kukoroga hiyo slab. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia siku ya leo mvua haikutatiza. Kuna siku zingine hapo nyuma tumekuwa na tabu kubwa sana ya mvua, lakini leo alhamdulillah mambo yako vizuri. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wote katika ndugu Waislamu ambao wamekuwa wakichangia katika harakati hizi za dawa, katika ujenzi wa msikiti huu na katika ujenzi wa misikiti mingine. Wakati mwingine unaweza ukatuma mchango wako na usipate message ya kukuambia shukran. Kwa hivyo wewe jua tu message imefika, na huwa tunaombea sana Mwenyezi Mungu awazidishie na awahifadhi na awatilie baraka na kila kitu kiende vizuri. Inshallah. Mpendwa mtazamaji, ikiwa umechangia basi sisi tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile tunachukua fursa hii kukushukuru na kukuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukubarikia katika mali yako. Siku ya leo alhamdulillah, Na sitachoka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunarudi kwenu kukukumbusheni kwamba muda wote tutaanza kupandisha mawe, na sasa mawe tuko nayo na mchanga alhamdulillah, na imani tutabakisha baada ya kukoroga, tutakuwa na mchanga wa kuanzia kupanda kwa mawe. Kwa hivyo inshallah hapa tuko na wafanyakazi wanafanya kila siku, mafundi, na kuna mambo mengine kama vile tutahitaji chuma hapa za kusimamisha hizo columns, tutahitaji simiti, na vile vile huku nje kutengeneza tengeza bado tunahitaji manpower ama wafanyakazi inshallah. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja ambaye anatamani kuchangia au anataka kuchuma thawabu hizi inshallah pamoja nasi, tunaomba tushirikiane pamoja. Unaweza ukatuma mchango wako kupitia nambari ambayo iko kwenye screen yako. Send money itakuletea majina ya Ramadhan Kuria Kaguo kwenye hiyo namba ambayo ni ya send money, ambayo ni +254 kama uko nje ya nchi, +254 722 600 533. Watu wengi huwa wananiuliza ni namba ipi ya M-Pesa, namba ipi ya M-Pesa. Narudia tena ndugu zangu, iwapo nataka kuchangia katika ujenzi huu, basi nambari hiyo ya M-Pesa ya +254 722 600 533 ndio namba ya kutuma mchango wako wa M-Pesa popote pale ulipo duniani. Na vile vile unaweza ukatuma kupitia MoneyGram au Western Union au njia yote ile ambayo ni rahisi kwako. Kwa wale ambao mko hapa Kenya na unaweza ukatumia lipa na M-Pesa, basi kuna till number ya Straight Path Association, nayo ni 558297. 558297 kama unavyoiona kwenye screen yako. Na hapo unaweza ukalipa kiwango chochote ambacho umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itakuletea jina Straight Path Association. Nafikiri nimeelezea vizuri na kila mmoja amenielewa vizuri inshallah. Kama unataka kuwasiliana vile vile, labda kuhoji, kuuliza maswali au kutaka kujua zaidi, au kuna wale pia wanaendelea kufuatilia na sio Waislamu na wanataka kusilimu, wengine wanaitisha dawa sehemu fulani ama sehemu mbalimbali, pia tunawafikia inshallah. Unaweza ukapiga kwa namba hiyo hiyo au ukatufikia kupitia WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Nambari nyingine ambayo unaweza ukatumia kutuma message kwa WhatsApp ni +254 777 600 777. Hiyo ni WhatsApp business number ambayo ukituma ujumbe itakurudishia ujumbe inshallah, ikiwa imekuletea pamoja na link uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah. Wapendwa watazamaji, sina mengi ya kusema. Gharama ni za kawaida kama mnavyojua kwenye mjengo mambo ni mengi. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie yaende vizuri, yaende kwa wepesi, na vile vile msikiti uishe kwa haraka ili wenyeji hawa waweze kupata sehemu ya kufanyia ibada. Wengi unaowaona hapa, nafikiri asilimia kubwa ya hawa unaowaona hapa katika mjengo huu ni Waislamu na ni Waislamu wapya. Kama kuna Waislamu wa zamani labda ni wanne, lakini hawa wengine ni Waislamu wapya, ni watu waliosilimu hivi karibuni ama hivi majuzi, na wana hamu sana ya kupata sehemu ya ibada. Kwa hivyo tunajitahidi pamoja na wao kushirikiana tuone kwamba tumekamilisha jengo hilo inshallah, na tuendelee na mengine. Pia ule msikiti mnauona pale ni ule ambao tumeujenga kama wiki mbili zimepita, na hapo ndipo tunafanyia ibada yetu kwa sasa, na inshallah tunatarajia tukimaliza msikiti huu huenda labda tutaitumia kama madrasa kwa muda. Na watoto ni wengi sana hapa mashallah. Watoto hapa kijijini ni wengi mashallah. Kwa hivyo sina la ziada, ni kuombe tu mpendwa mtazamaji, kama hujasubscribe kumbuka kusubscribe, na vile vile kama una maoni, mapendekezo au swali unaweza uka comment pale kwenye comment section, na vile vile uka like. Ukiacha like pia inahamasisha wengine vile vile kuendelea kutazama, na pia ukishare wengine pia watapata ujumbe huu. Kwa hivyo wale ambao hamjasilimu tunakaribisheni katika dini ya haki, dini ya manabii, dini ya Mwenyezi Mungu. Na kufikia hapo nasema wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha tuangalie nini kinachoendelea inshallah. Huenda labda kabla sijazungumza na baada ya mimi kuzungumza tuone ni yapi yamekuwa yakiendelea inshallah.
Mpaka jioni.
Ni mbele nyingi kocha.
Basi kelo ma mani ba.
Gwane kwan kae. Wanyalo medo kidi.
Kidi.
Kila mara. Obi kane kumedo kwa kwa katieko ma. Asante.
Wake. Wake.
Mno kuliko kwa Omar.
Ineno pim kanyo endo ma kidonjo gi wheelbarrow kama to onyalo ringo. Ipong' kanyo endo ma kinyono gi wheelbarrow kanyo to onyalo ringo kendo kidhi mbele matin.
Saidia nirushe hiyo.
Iunde design yani. Basi iunde design hapo imejaa.
Onyesha hiyo gari kwake hapo.
Kore maram. Ha? Hiyo ndio mara. Hii ndio mara. Unaona?
Toa hiyo miti miti. Nani, toa hiyo miti miti hapo. Leja weke kichwa huko. Huku. Kwa nataka 12. Pima kienda alafu wewe uanze kunyorosha hii mawaya hapo.
Ako ka box kana achana na
Sasa kanyi kengo kisima. So iye, girgi gimoro.
Nusu nusu lazima tuwe.
Na mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kazi kama nilivyokutaarifu hapo mwanzoni na kama unavyojionea. Lakini pamoja na hayo, inshallah ningependa nipate kuhoji watu wawili hapa ambao nimekuta wanazungumza zungumza lugha mbalimbali na wananifurahisha sana. Hapa kama nilivyokwisha kuambia ni Ujaluoni. Lugha inayojulikana hapa ama inayozungumzwa hapa ni Kijaluo. Kaka njoo kwanza usalimie watazamaji hapa. Na kwanza nitaanza kwa kumhoji kwa lugha ya, si nianze na lugha ipi? Nango.
Onge wach.
Nyingi nga?
Otieno
Otieno. Huyu anaitwa Otieno. Otieno, wewe ni mtu wa imani gani?
ni mtu wa Kristo.
Wewe ni, kwa unaogopa kusema, wewe ni mtu wa Kristo au ni Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kuna tofauti ya mtu wa Kristo na Mkristo. Sasa wewe ni mtu ambaye nasikia unaongea ongea Kikuyu, si ni kweli?
Si ndio?
Hebu waambie kwa lugha ya Kikuyu unaitwa nani, kwenu ni wapi, majina yako kamili na kwenu ni wapi?
Niĩ njĩtagwo Otieno, gwitũ nĩ Kendu Bay, Homa Bay County.
Urutaga wĩra ũrĩkũ?
Wa gwaka. Ĩni.
Huyo ni fundi, anafanya kazi ya ujenzi. Wĩra wa gwaka, kazi ya ujenzi. Na ungependa kuambia nini watazamaji ambao hawajawahi kufika hapa Kendu Bay?
Ningekwenda kuambia tumefurahia sisi kama vijana tumepata kazi. Tumeshukuru. Ndio.
Kwa nini hujawa Muislamu au hujapendezewa? Wewe ni karibu na msikiti lakini mbona hujawa Muislamu?
Ai, nitakuwa hivi karibuni. Ndio.
Hebu ambie kwa lugha ya Kikuyu ati utakuwa hivi karibuni. Jibu
Nĩngũingĩra
hĩndĩ ĩrĩkũ?
Hakuhĩ.
Kahinda gatarĩ kũnene.
Kahinda gatarĩ kũnene. Nĩguo.
Atwauga wĩtagwo ũ?
Kevin Otieno. Ĩni.
Baba wanyu etagwo atĩa?
Etagwo Richard Opiyo.
Richard Opio. Wamenyire Gĩkũyũ kũ?
Thika. Ĩni.
Kwa hivyo mtu akikusengenya aseme Jaluo ti mũndũ mwega ũkũmwĩra atĩa?
Anasema ati Jaluo sio mtu mzuri.
Ũngĩmwĩra atĩa na Gĩkũyũ? Tuge he mũndũ ũraria Gĩkũyũ handũ na arauga atĩa Jaluo ti andũ ega, atĩ matiĩkagwo ũguo, ũngĩmwĩra atĩa?
Atĩ Jaluo matiruaga. Nĩguo.
Rĩu ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ mũruaga kana mũtiruaga?
Thikũ ici nĩ tũruaga. Nĩguo.
Okay. Umesikia anasema siku hizi kuna watu wako na ile itikadi kwamba jamaa wa pande hizi hawapashi tohara, lakini anasema siku hizi mambo yamebadilika, kwa hivyo kisu kama kawaida. Kuna mwingine hapa rafiki yangu ambaye nimekuwa nikitangamana naye kwa muda, tunazungumza mengi na ananifurahisha vile vile. We rafiki yangu, niitie huyo rafiki yangu hapo. Okahaha. Okahaha. Yaani njoo hapa. Mambo vipi?
Poa sana. Yes.
Kwanza uanze kwa kutuambia majina yako kamili.
Mimi naitwa Michael Ochieng. Kwetu ni hapa Karachuonyo. Yes.
Huyu ni Michael Otieno, mtu kutoka Karachuonyo. Eneo hili la Karachuonyo ama Sare hapa, tuko Homa Bay County.
Na wewe pia vile vile nasikia unazungumza lugha ya Kikuyu.
Yes, yeah, ni ndĩraria Gĩkũyũ na Kĩjaruo. Ĩni.
Wamenyere Gikuyu kũ?
Ndathire na kũrĩa Murang'a, kũrĩa ndamenyire Gĩkũyũ. Kwanza ndathomire kũrĩa Londiani, kũrĩa kwĩna squatters ya Magĩkũyũ na kĩrĩa Makipsigis, nĩ kũrĩa ndathomire. Ĩni.
Na ukimenya Gikuyu?
Ngĩmenya Gĩkũyũ. Ĩni.
Hebu tuambie kwanza, wewe ni mtu wa dini gani?
Oh, mimi ni Mkristo, lakini hivi karibuni nitaslimu. Yes.
Nini kimekuvutia? Naona unapendelea kuwa Muislamu.
Watu kusema Waislamu wako na upendo, alafu hawana ubaguzi. Yes.
Nĩ andũ ega?
Nĩ andũ ega biũ. Tondũ nĩ meka wega matũrehera wĩra gũkũ. Tũrona twĩna mbeca kila mũthenya o mũthenya. Ĩni.
Koguo wewe ũrenda gũtuĩka Muislamu tondũ kwĩna mbeca.
Aca, ti atĩ kwĩna mbeca, nĩ tondũ gũtirĩ na mũndũ atĩ wĩ Mũjaruo, atĩ wĩ Mũgĩkũyũ, kila mũndũ no oke haha. Ĩni.
Asante sana. Sasa yeye anasema katika Uislamu hakuna ubaguzi, na ukija hapa wewe kama ni Mjaluo, ni Mkikuyu, kabila yote ile au kabila lolote lile, unaingia tu katika Uislamu, hakuna kubaguana. Asa brother, ate maugaga Jaluo matiruaga,
Ĩĩ, kwanza matũrumaga atĩ Jaruo ciruaga magego, nĩguo maugaga. Ĩni.
na wewe mũruu magego?
Aca, niĩ ndĩ mũru. Ĩni.
Anasema huyu watu wengi husema kwamba Wajaluo hutairishwa yani kwa kung'olewa meno, lakini yeye anasema hapana, yeye meno ukimtazama ana meno yote, au sio? Meno anayo, kwa hivyo yeye hajatairishwa kwa kutolewa meno. Anasema yeye amefuata suna iliyoko kwenye kitabu cha Mwanzo 17:9. Nabii Ibrahimu aliambiwa wewe na mwanao na kila mwanaume aliyoko katika nyumba yako atahiriwe nyama ya govi lake. Kwa hivyo wewe uko sawa.
Niĩ niko sawa.
Waruireko
Kũrĩa Mũrang'a manyita magĩnjikia mũgogoteni-inĩ, mambirie gũcangĩra mbeca, makĩnjikĩria mbao mbao, magĩtwara thibitarĩ.
na wakampeleka hospitali. Kwa hivyo wakamtia kwenye mkokoteni, wakampandisha mkokoteni na wakaendelea kumchangia 20 20, wakampeleka hospitali. Alafu
Rĩu ndĩ mũru, rĩu ndĩ mũndũrũme biũ.
asante, asante sana, tutaendelea na mazungumzo inshallah. Mpendwa mtazamaji, Dawa Mashinani inaendelea inshallah.
Tembea na mali wewe. Tembea, tembea, tembea baba. Toka kwa shimo. Angalia uso yangu. Tembea, tembea, tembea na mali wewe shehe. Go uru ba uru mondo wo. Ba uru migone to. Go uru ba uru to. Nishazungumza na huyo mtu ambaye namuhitaji. Asante baba. Na mimi pia nimeshukuru. Mama na wasiwasi anataka
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.